Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ameongoza viongozi pamoja na wananchi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam katika zoezi la usafi wa mazingira lililofanyika soko la Ilala linalotumika kwa biashara mbalimbali, ikiwa ni kuelekea katika maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani. Akizungumza mara baada ya usafi, Makamu wa Rais amewataka Watanzania kujenga utamaduni wa kufanya usafi wakati wote. Pia amesema katika hatua za utafutaji maisha ni vyema kukumbuka suala la usalama katika maeneo ya shughuli za kiuchumi, ikiwemo kufanya usafi na kukusanya taka katika sehemu sahihi.
Pamoja na kuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi namna hii, basi niendelee kuwasihi sana. Swala la usafi wa mazingira tunayoishi ndiyo maisha yetu. Tusipofanya hivyo, maana yake tutaacha vizazi ambavyo vinapata tabu nyingi kwa sababu ya magonjwa. Ninaendelea kuwapongeza kwa shughuli nyingi nzuri ambazo mnafanya kwa ajili ya kujipatia kipato nyinyi na watoto wenu na familia zenu, lakini pia na taifa zima.
Makamu wa Rais ametoa wito kwa Watanzania wote kufanya jitihada katika kupiga vita kutupa taka ovyo. Pia amewataka viongozi katika ngazi zote kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi na kuwajengea tabia ya kupenda kufanya usafi. Aidha, amemtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha fedha zinazotarajiwa kutoka Benki ya Dunia zinatumika katika ujenzi wa madampo ya kisasa yatakayosaidia katika urejezaji taka kama ilivyopangwa. Pia ametoa rai kwa kuanzishwa kwa mashindano ya usafi katika wilaya za Dar es Salaam ili kuwa na motisha ya ufanyaji usafi mkoani humo. Pia Makamu wa Rais ameagiza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kuhakikisha inadhibiti maji machafu yanayotiririka katika soko la Ilala ndani ya wiki moja. Usafi huo pia umeshirikisha viongozi mbalimbali akiwemo Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Musa Zungu, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, wakuu wa wilaya, viongozi wa taasisi mbalimbali pamoja na Chama cha Mapinduzi.
Kwa Watanzania wote tufanye jitihada kupambana kabisa na tabia ya kutupa takataka ovyo, na hii ni kwa nchi nzima, na niwaombe viongozi wote, viongozi wa serikali katika ngazi zote, viongozi wa chama changu cha Mapinduzi, mkalisimamie hili.
Kwa haya na mengineyo mengi, usiache kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe katika YouTube channel yetu.